Habari Global Pioneers. Natumai nyote wazima wa afya. Leo tutajadili kwa kina kuhusu historia ya Dr. Nikolaos Kokkalis. Wasifu wa Dr. Nicholas Kokkalis. Dr. Nicholas Kokkalis ni mtaalamu wa sayansi ya kompyuta kutoka Ugiriki, mjasiriamali na mwanzilishi wa mtandao wa Pi. Alizaliwa tarehe 19 Machi 1984 huko Athens, Ugiriki, na alikulia katika kitongoji cha Glyfada. Kuanzia akiwa mdogo, alionyesha shauku kubwa kwa kompyuta na teknolojia. Kokkalis alipata shahada ya kwanza katika sayansi ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Athens mwaka 2000. Baada ya kuhitimu, alihamia Marekani kwa ajili ya masomo ya uzamili. Mnamo mwaka 2008 alipata shahada ya uzamili katika sayansi ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, na mwaka 2012 alimaliza shahada ya uzamivu yaani PhD katika sayansi ya kompyuta kutoka chuo hicho. Akiwa Stanford, Kokkalis alifanya miradi mbalimbali ya utafiti kuhusu mifumo ya kompyuta na mitandao. Pia alianzisha kampuni ya programu ya Kalinika iliyotengeneza programu za simu kwa ajili ya wataalamu wa afya. Dr. Nicholas Kokkalis sio mwalimu wala mtafiti katika Chuo Kikuu cha Stanford. Hata hivyo, alipata shahada yake ya uzamivu katika uhandisi wa umeme kutoka Chuo Kikuu cha Stanford. Dr. Kokkalis alikuwa mwanachama wa kituo cha mifumo iliyokuwepo Stanford, ambako alifanya kazi ya kuunda vifaa na mifumo mipya kwa ajili ya matumizi ya kompyuta na mawasiliano. Pia alifanya kazi kama mtafiti katika maabara ya mifumo ya kompyuta ya Stanford, ambapo alijikita katika kubuni na kuboresha mifumo ya kompyuta. Baada ya kukamilisha shahada yake ya uzamivu, Dr. Nikolaos Kokkalis alifanya kazi katika kampuni mbalimbali za teknolojia ikiwemo Intel Corporation na Google. Hatimaye alianzisha kampuni yake mwenyewe Pi Network, ambayo inalenga kuunda sarafu ya kidigitali isiyo ya kati yaani decentralized, inayopatikana kwa mtu yeyote mwenye simu ya mkononi. Mnamo mwaka 2017, Kokkalis alianzisha mtandao wa Pi, sarafu ya kidijitali yenye mfumo wa madaraka inayoruhusu watumiaji kuchimba na kufanya biashara ya sarafu ya Pi kupitia simu zao za mkononi. Lengo la mtandao wa Pi ni kufanya sarafu ya kidijitali iweze kufikiwa na kila mtu na kuunda mfumo wa kifedha usio na ubaguzi. Kokkalis alitengeneza mtandao wa Pi kama sarafu inayoweza kufikiwa na kila mtu aliye na simu janja. Tofauti na sarafu zingine za kidijitali kama vile Bitcoin na Ethereum ambazo zinahitaji vifaa maalum na hutumia umeme mwingi, Pi ni sarafu ya kwanza inayochimbwa kwa kutumia simu ya mkononi na matumizi madogo ya betri na data. Tangu kuzinduliwa kwake, mtandao wa Pi umepata wafuasi wengi, takriban zaidi ya milioni 60 kutoka zaidi ya nchi 153. Mtandao huo pia umevutia wawekezaji kadhaa ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa dola milioni 10 kutoka kampuni ya uwekezaji wa blockchain ya Binance Labs. Kokkalis amepokea tuzo na heshima kadhaa kutokana na kazi yake, ikiwemo kuteuliwa kwenye orodha ya Forbes 30 Under 30 katika kitengo cha teknolojia mwaka 2020. Dr. Nicholas pia ni mwanachama wa mtandao wa wataalamu wa jukwaa la uchumi duniani, World Economic Forum, ambapo hutoa maarifa na utaalamu wake kuhusu sarafu za kidijitali na teknolojia ya blockchain. Mbali na kazi yake katika mtandao wa Pi, Kokkalis pia ni profesa msaidizi wa muda katika Chuo Kikuu cha Stanford, ambapo anafundisha kozi za mifumo ya kompyuta na mitandao. Dr. Nicholas Kokkalis pia ni mwanachama wa bodi ya ushauri ya kiufundi ya kampuni ya ushauri wa blockchain Tokensoft. Kazi ya Kokkalis na mtandao wa Pi imemfanya kuwa kiongozi mashuhuri katika nyanja za sarafu za kidijitali na teknolojia ya blockchain. Dira yake ya kuwa na mfumo wa kifedha unaoweza kufikiwa na kila mtu imewaongoza wengi, na mtandao wa Pi unaendelea kukua kwa umaarufu na ushawishi chini ya uongozi wake. Taarifa za mtandao wa Pi kwenye wasifu wa Dr. Nicholas Kokkalis. Mtandao wa Pi ni mradi wa sarafu ya kidijitali ulioanzishwa na Dr. Nicholas Kokkalis mwaka 2019. Mradi huu unalenga kuunda sarafu ambayo inaweza kufikiwa na kila mtu aliye na simu janja bila kujali ujuzi wao wa kiteknolojia. Mtandao wa Pi unatumia algorithimu maalum ya makubaliano inayoitwa Stellar Consensus Protocol SCP kuthibitisha miamala kwenye blockchain yake. Algorithimu hii inaruhusu mtandao kufanya kazi bila hitaji la vifaa maalum au matumizi makubwa ya nishati, na hivyo kuufanya kuwa endelevu zaidi na unaoweza kufikiwa kuliko sarafu nyingine za kidijitali. Mtandao wa Pi umepata wafuasi wengi tangu kuzinduliwa kwake, na mamilioni ya watumiaji duniani kote wamejiunga na mtandao huo na kuchangia ukuaji wake.
Watumiaji wanaweza kuchimba sarafu za Pi kwa kupakua programu ya mtandao wa Pi na kuthibitisha utambulisho wao. Programu hiyo pia ina kipengele cha mtandao wa kijamii kinachowaruhusu watumiaji kuungana na kushirikiana na wanachama wengine wa jamii ya Pi. Dira ya Dr. Nicolas Kokkalis kwa mtandao wa Pi ni kuunda sarafu isiyodhibitiwa na mamlaka yoyote ya kati na inayoweza kufikiwa na watu katika sehemu zote za dunia. Anaamini kuwa Pi ina uwezo wa kuwa sarafu ya siku zijazo, ikiwapa watu uwezo wa kushiriki katika uchumi wa kimataifa na kujipatia uhuru wa kifedha. Kwa ujumla, mtandao wa Pi unawakilisha mbinu ya ubunifu katika sarafu za kidijitali inayosisitiza ufikivu, uendelevu na ushirikiano wa jamii. Kadiri mradi unavyokuwa, unavutia zaidi katika ulimwengu wa teknolojia ya blockchain. Unaweza kusoma maelezo zaidi kuhusu Dr. Nikolaos Kokkalis kuhusu wasifu wake.